Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ikiwa ni wakati mzuri kabisa wa kuziangalia habari za michezo. Leo hii sasa BMTV Tanzania katika pitapita zake imeweza kuelekea katika kutazama uwanja na maendeleo ya ujenzi wa klabu ya uwanja wa Simba. Uwanja wa Simba ambao unajengwa katika maeneo ya Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam umeendelea katika nyakati tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba ukitaja Simba hauwezi kuacha kuitaja Yanga. Vivyo hivyo ukitaja Yanga hauwezi kuacha kuitaja Simba. Hizo ndo historia zilizoandikwa tangu pale zamani mnamo miaka ya 1935 ambapo Yanga ndipo iliweza kuasisiwa rasmi, na mwaka 1936, mwaka mmoja baadaye, klabu ya Simba iliweza kuanzishwa. Zote hizi mbili zipo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Hawa wakiwa eneo la Msimbazi jijini Dar es Salaam, na hawa wengine wakiwa maeneo ya Jangwani, Twiga na Jangwani. Yes, lakini taarifa kabisa ambayo tumekuandalia mdau wa BMTV Tanzania ni kuhusu ujenzi na maendeleo ya uwanja wa Simba. BMTV Tanzania imeweza kuchukua hatua za maksudi kwenda kutembelea, kutazama ili kusudi iweze kujuza mtazamaji wa BMTV Tanzania kujua kwamba nini ni nini katika ujenzi wa uwanja huo. Klabu ya Simba imeweza kuamua kufanya ujenzi huo ili kuweza kujipatia uwanja wa mazoezi, ingawa future zaidi au matazamio na matarajio yao ya baadaye, ili kwamba kiwanja hicho kiweze kutumika katika mechi mbalimbali za nyumbani ambapo Simba Sports Club watakuwa wanacheza. Ieleweke kwamba hivi Simba na Yanga ni vilabu vikongwe ambavyo kwa bahati mbaya havijaweza kumiliki viwanja vya viwango sawasawa hata na timu ya Azam. Azam wao wanafanya vizuri kwa sababu pale Chamazi tayari wamekwisha kuinitiate kiwanja chao na wanaendelea kukitumia hata katika zile mechi za watani wa jadi, Simba wanapokwenda kucheza na Azam na hata Yanga wenyewe wanapokwenda kucheza na Azam, basi wanapelekwa Chamazi. Simba Sports Club imefanya uwekezaji kupitia mwekezaji wake Mohamed Dewji Mo ambaye ndiye anatia nguvu kabisa ya kuweza kujenga uwanja huu wa Bunju. Mtazamaji, hebu jionee mwenyewe ujenzi wa kiwanja cha Simba hapa Bunju.
Mtazamaji, nafikiri umeweza kujionea kabisa kwamba kuna mabomba yamewekwa hapo na pametifuliwa vizuri, vipimo naona tayari vimekwisha kuwekwa na kila kitu naona kinaendelea vizuri. Na sisi kama BMTV Tanzania kwa dhati kabisa tunapenda kuwapa kongole, kuwapongeza Simba Sports Club kwa hatua ambayo wameendelea nayo katika kukamilisha ujenzi wa uwanja huu. Na kwa habari zisizo rasmi inaonekana kwamba baada ya siku si nyingi Simba wataendelea kufanya mazoezi katika kiwanja hiki. Basi tunawapa changamoto pia vilabu vingine ambavyo vinaendelea kutumia viwanja vya watu, viwanja vya CCM. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo kwa sera ya TFF na ambayo wao TFF wanaipata kutoka CAF na FIFA ni kwamba kila timu inayocheza katika ngazi kubwa ya nchi na katika mashindano mengine ya kimataifa ni lazima iwe na kiwanja chake cha nyumbani. Bahati mbaya basi, wakubwa hawa muda mwingi wanatumia viwanja vya taifa na viwanja vya Chama cha Mapinduzi CCM. Utajiuliza, Chama cha Mapinduzi CCM vipi? Viwanja vingi vilivyopo katika makao makuu ya mikoa vingi vyamilikiwa na CCM, maana yake Chama cha Mapinduzi, ambapo timu zinakuwa zinaumia katika mapato kwa sababu kwenye mgao pale lazima panga linapita na wale wamiliki wa uwanja wanapata. Lakini endapo vilabu hivi vitakuwa vimekamilisha kutengeneza pichi za kwao na sehemu za kutengenezea, za kufanyia mazoezi, basi watu hawa watakuwa wanatengeneza pesa nzuri, kwa sababu makato hayatakuwa kama ilivyo hivi sasa. Hapa bwana ni BMTV Tanzania. Usisahau kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Website ni www.bmtvtanzania.com. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe channel yetu BMTV Tanzania, tafadhali fanya hivyo sasa. Ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi. Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ikiwa ni wakati mzuri kabisa wa kuziangalia habari.